Wapi, si ndio? Wakati nachukua chopa nikipeana chakula, makanisa mengine yako wapi? Kwani wao hawana sadaka? Wao hawana sadaka? Si wanaona mateso ya Wakenya? New Life ikibarikiwa ni sababu New Life inatoa, sio uizi. Nimesaidia mtu? Nimesaidia mtu ama nimeumiza mtu? Si wachungaji wengine wanasema muulizeni Pastor Ezekiel hizo pesa nyingi anatoa wapi? Kwa nini hauniulizi hizo misaada nyingi anatoa, anatoa kwa nini? Biblia yako inasema mkono unaotoa umefanywa nini? Kuliko mkono unaofanya nini? Ndege kutoka hapa mpaka, kutoka Nairobi mpaka Turkana na ikusubiri na ugawae chakula kwa positions 7 na uipande urudi chopa ni milioni 1.7. Kwani mimi sina mahitaji ya pesa? Si ninajenga? Mkono unaotoa umefanywa nini? Mkono unaotoa umefanywa nini? Swali nalokuuliza, uliza Ezekiel anatoa pesa wapi? Kwani wewe kanisani kwako watu hawatoi? Na kama wanatoa ulifanya nayo nini pastor? Kwa nini wanachanga kununua vyombo na tithe walitoa? Wako wengi, kanisa limejaa mpaka kwa ghorofa, na basi wanaichangia ile waliotoa. Na uko na watoto watatu kama mimi, hiyo pesa ilienda wapi? Ili tupeane msaada kwingine, ni lazima waambiwe tuchange, tunapeana msaada. Ile waliotoa ilienda wapi kwani? Alafu uje uniulize nimetoa wapi? Maana mimi niko na Pastor Sarah na watoto wangapi? Na ninaishi kwa church compound, magari ni ya kanisa, nyumba ni ya kanisa. Pesa napeana wapi? Napeleka wapi? Si watoto wangu wanasoma na pesa ya kanisa? Hizo zingine zimeenda wapi? Nguo ni hii dera. Si kwa ubaya, wajua saa zingine mtu anaweza kuuliza swali badala ya yeye kujiuliza swali. Wewe ulipeleka wapi na mimi nilipeleka wapi? Kwa nini unaniuliza hiyo swali wewe? Pastor Ezekiel ako na pesa nyingi, anajenga city. Wewe ile uliopewa ulipeleka wapi, Bishop? Kwani uko na watoto 2000? Ama nimeuliza swali mbaya? Ni kweli, si wanatoa sadaka ya shukrani? Si wanatoa sacrifice? Na wanatoa tithe? Na wanatoa sadaka ya mchungaji? Wanatoa sadaka ya unga ya mchungaji? Na gari imenunuliwa mchungaji. Pesa zilienda wapi? Wewe unaniuliza pesa nyingi nimetoa wapi? Ni washirika wametoa. Wewe zile wametoa ulipeleka wapi? Mkinunua gari mnachanga. Mafuta pia unawekea pasta. Nyumba yake unalipa rent. Sadaka unatoa. Alipeleka wapi ulipe nyumba yake rent? Anasema nini? Anasema nini? Mimi kama nimeuliza swali mbaya, unaniambia tu. Sababu ninauawa kwa maswali ambao hata sijui nitajibu nini. Wewe unaniuliza Pastor Ezekiel ametoa pesa wapi hizo mali yote?
Zimeandikwa jina la New Life zote. Wewe zile umenunua zimeandikwa jina la nani? Uliza serikali ya Kenya, wamefanya uchunguzi wao. Title deed zimeandikwa jina la nani? Magari, buses na kila kitu zimeandikwa jina nani? Wewe zile ulinunua ziliandikwa jina la nani? Kanisa halina pesa wakati pasta anazitumia yeye kwa manufaa yake. Hakuna kitu kitajengwa. Hakuna biashara ambayo iko na jina la John Njoroge Onyango, lakini ni ya pasta, hautajua ni yake. So you think the church, mtu akaniambia, alinifundisha shuleni, as poor as a church mouse. Church mouse ndiye atakana awe tajiri, sababu kanisa liko na sadaka. Hakuna vile panya wa kanisa anaweza kuwa maskini na kuna sacrament. Maandiko yanasema leteni zaka kamili, kusikosekane chakula kwa nyumba yangu. Kwa nini useme panya masikini ni ya kanisa? Na fedha na dhahabu ni mali ya Mungu Baba